Wananchi wa Arusha ni waombe wawe na utulivu, sababu swala hili linashughulikiwa, serikali inaishughulikia, na ninaamini kabisa ya kwamba serikali itatenda haki. Nakumbuka kabisa kwamba kiwanda kile ambacho kilikuwa cha National Milling kilikuwa kimekufa, ilikuwa zero kabisa na kilikuwa hakifanyi kazi, lakini baada ya kupata ridhaa ya kuingia mkataba na serikali tuliweza kukifufua, na tulipokifufua kinafanya kazi sasa, na tuliwekeza kwa kukopa fedha CRDB na KCB. Kwa hiyo tulichukua hela zile na tukakifufua, na sasa hivi kinaendana na viwanda vingine kama za East Africa. Na kinachotumiza sasa hivi, wafanyakazi wamekuwa wakilia wakisema hatima yao ni nini, lakini nawaomba tu wavumilie, wawe na utulivu, kwa sababu swala langu serikali inalishughulikia. Lakini pia hili jambo limeingiliana sana na mambo ya siasa. Ninyi wenyewe mnajua kwamba kuna watu ambao wameonyesha nia ya kugombea jimbo hili. Kwa hiyo katika hili kuna vitu kama hivyo ndani yake. Kwa hiyo ninachowaomba wawe na utulivu. Lakini ninachotaka kuambia serikali yangu ya Chama cha Mapinduzi kinachoongozwa na mwenyekiti Rais John Pombe Magufuli, namwamini sana, ni mtu wa haki, ni mtetezi wa wanyonge. Lakini pia waziri mkuu namwamini, ni mtu wa haki. Lakini pia waziri wa kilimo namwamini, ni mtu wa haki. Lakini pia waziri wa viwanda namwamini, ni mtu wa haki. Haki ya mtu haiwezi kupotea, na mnaijua serikali yetu, hasa rais wetu anaisisitiza mambo ya viwanda, na sisi tuko huko na tunasema ya kwamba tutamuunga rais katika kutimiza lengo lake la viwanda ili Tanzania iwe nchi ya viwanda kwa 100%. Tutamuunga usiku na mchana, pamoja na changamoto hizi zinazotokea, lakini tuko pamoja naye. Ninamuomba rais, sababu najua mkono wa serikali ni mrefu, una mikono mirefu, alichunguze swala hili kwa undani, watajua, watapata tatizo liko wapi. Kwa hiyo niwaombe wananchi tena kwamba wawe na utulivu. Wamekuwa wakinipigia simu kwamba itakuwaje, itakuwaje, lakini naamini ya kwamba tutakaa vizuri. Walikuja kwa mikiki mikiki na mambo yani yamekuja kwa mikiki mikiki nini na nini na nini, lakini bahati nzuri tulifikia mahali tu pa kuelewana, hakukuwa na vita, hakukuwa na nini, kwa sababu najua mimi ni mtu wa Mungu. Kwa hiyo sipendi mafarakano, sipendi mambo ya kushindana na serikali, kwa sababu huwezi shindana na serikali. Kwa kweli unajua mimi ni kiongozi wa mioyo ya watu. Ninyi wenyewe ni mashahidi, watu wananipenda na watu wamekuwa wakilia, na kuna watu ambao wameonyesha nia ya kugombea, na katika kuonyesha nia wameona kwamba upendo wangu au ukaribu wangu na wananchi ni uko jirani sana. Kwa hiyo wametafuta ni namna gani ambayo wanaweza kunikata miguu ili nisiweze kutimiza malengo yangu, lakini ninajua yuko mtetezi wangu yu hai, atanitetea na atanisaidia. Lazima nifikishe ile hasma ya kuwasaidia wananchi wa Arusha huku tunakokwenda. Ni zaidi ya bilioni 10, na fedha hizo tulizichukua benki ya CRDB na KCB.
Za kwako.
Kwa hiyo tulikopa pale kwa kuweka vitu vyetu vya nyumbani, vitu vya familia.
Okay, kwa
Niliweka mortgage ndio nikapata huo mkopo, na mpaka sasa hatujarejesha. Tulikuwa katika harakati za kurejesha. Kama mnafahamu kile kinu kilikuwa kimekufa. Kwa hiyo unapoendelea unaendelea kuirenovate pole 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 pole. Kwa hiyo ilikuwa na matengenezo bado, kwa hiyo haija stabilize. Toka 2007 sijawahi kutulia. Nimekuwa narekebisha narekebisha, na nilikuwa najiproud, najivunia kwa sababu Tanzania ni nchi yangu Na Nyerere alikuwa na mawazo mazuri sana, alikuwa na ufunuo mzuri, ni kama rais wetu John Pombe Magufuli. Kwa hiyo ameweka viwanda na mimi sijabadilisha mwelekeo, sijabadilisha matumizi ya kile kiwanda, bali niliboresha. Ninyi wenyewe mnajua pale ilikuwa inatengeneza siha, na sisi tukasema lazima tutengeneze mikate ya siha pale. Unga wa ngano ulikuwepo, unga wa mahindi ulikuwepo, mafuta ilikuwepo. Kwa hiyo nimeirudisha yale yale maono yaliyokuwepo ya rais wetu awamu ya kwanza, baba ya taifa, alikuwa na vision ya namna hiyo. Kwa hiyo nimeiboresha, mnaona kabisa hata mabati yalikuwa yameisha. Nia yao ilikuwa hii, walikuwa na nia mbaya, nia ovu ya kunitafutia kesi, ya kuniingiza katika uhujumu uchumi au kuniharibia vision yangu. Lakini kwa kweli wale viongozi, ile timu iliyotumwa walikuwa na hofu ya Mungu. Wako watu ambao walikuwa wanampenda Mungu, wako watu walikuwa na hofu ya Mungu. Hata waliponiona wakasema hakika mambo tuliyosikia huko nje sivyo ilivyo kama tulivyomuona huyu bwana. Kwa hiyo walijaribu kunieleza kabisa kwamba kwa kweli hapa Arusha kuna vitu ambavyo haviingii masikioni mwa watu.